Habari za leo, hamjambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muktasari ndio tunaanza nao kama ilivyo desturi.
Wahamasishe vijana wetu waje wafanye kazi hapa.
Vijana watakiwa kutolaza damu katika miradi mikubwa inayotekelezwa nchini.
Lakini naomba ifahamike kwamba hatukukubaliana.
Kikokotoo kipya cha mafao ya wastaafu chazidi kupingwa na wafanyakazi.
Tushirikiane kuwafichua watu wote wanahusika na kufanya biashara ya magendo.
Biashara ya magendo Tanga yapigiwa kelele, wenyeji wataka ulinzi shirikishi.
Na uchaguzi mkuu DRC waahirishwa, tume ya uchaguzi yasema sababu ni kuungua kwa vifaa. Karibu sana, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli amewataka viongozi mbalimbali kuhamasisha vijana kuchangamkia fursa za ajira katika miradi mikubwa hapa nchini, hususan ujenzi wa daraja jipya la Salender ili fedha za mradi huo au miradi hiyo ziendelee kusalia hapa nchini. Kauli hiyo ameitoa Dar es Salaam alipoweka jiwe la msingi kuanza kutekelezwa kwa ujenzi wa daraja la Salender na barabara unganishi yenye kilomita 6.23 itakayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 556, fedha zinazotolewa na serikali ya Jamhuri ya Korea na Tanzania. Temaluge Kasuga anatusimulia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi kuanza kutekelezwa kwa ujenzi wa daraja la Salender pamoja na barabara unganishi ambayo hii ina zaidi ya kilomita 6, ambapo ametumia hadhara hii kuzungumza na wananchi.
Wahamasishe vijana wetu waje wafanye kazi hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuwahamasishe vijana. DC na watendaji wengine wote, madiwani, tuwahamasishe vijana wetu waje wafanye kazi hapa, ili fedha hizi zibaki hapa. Tusipojihadhari, vibarua na wafanyakazi wengine watatoka maeneo mengine, watakuja kufanya kazi na tutaanza kulalamika, sisi hatupati ajira. Ajira sasa zimekuja. Watanzania tuache kulalamika, tufanye kazi.
Suala la kuboreshwa kwa eneo la fukwe ya bahari ya Coco nalo hakuliacha.
Nimefurahi kwa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza sasa watapaboresha pale Coco Beach badala ya kukaa ilivyo. Coco Beach panatia aibu. Kwa jiji kama Dar es Salaam unaenda Coco Beach hata choo hakuna. Sasa hivi ndio wanajenga. Ni lazima tuzizungumze hata aibu tulizonazo. Lakini wanakusanya mapato kila siku. Ukipaki gari pale shilingi 2000. Sasa hatujui hizo zinaenda wapi. Zimeshindwa hata kuboresha mabanda tu ya kujengwa yanayofanana ili wananchi wakafanye biashara vizuri, ili pawe mahali pa utalii.
Rais Magufuli akatumia nafasi hii kuagiza daraja hili kuwa na jina ambalo litatangaza nchi.
Lakini inawezekana likatafutiwa jina zuri zaidi la kuitangaza Tanzania na kuitangaza Dar es Salaam, kwa sababu daraja la Salender litaendelea kuwepo. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri, mkatafuta tafuta neno zuri la kuliita hili daraja ambalo litakuwa zuri zaidi. Mnaweza hata mkaita Tanzanite Bridge. Ninazungumza tu, sijasema liitwe hivyo, na hasa kwa kuzingatia kwamba baadhi ya fedha zingine zitakazotolewa hapa itatokana pia na mapato ya Tanzanite, lakini pia Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania tu, hayapatikani mahali pengine pote. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anapita anasema anapita kwenye daraja la Tanzanite, lakini bahati nzuri makazi ya mabalozi wengi wanakaa upande ule, na wao wamekuwa wakiipata changamoto ya foreign wanapokuja kwenye ofisi zao. Balozi karibu zote, Itare, wapi, zote ziko upande huu. Nina uhakika watakapokuwa wanapita watakuwa wanaitangaza vizuri Tanzanite yetu.
Kama inavyoonekana, bendera hizi ni alama maalum kwamba eneo ambalo linatarajiwa kujengwa daraja la Salender pamoja na barabara unganishi ni eneo hili. Na mtendaji mkuu wa TANROADS pamoja na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Engineer Isaac Kamwelwe wameweza kuzungumzia kuhusiana na kuanza kutekelezwa kwa ujenzi wa daraja hili.
Kuna wafanyakazi wanaotakiwa waajiriwe. Wakiajiriwa kwa mujibu wa sheria ya kazi ya Tanzania wanatakiwa wawe na mikataba. Wakishakuwa na mikataba, Mheshimiwa Rais, kwa vyovyote vile mikataba ile ikitambuliwa, wakalipwa mshahara kwa mujibu wa sheria, lazima watalipa kodi. Napokea barua kila siku, Mheshimiwa Rais, mikataba mingi na hasa ya hawa wageni hawapendi kuwapa mikataba wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ili nitalisimamia, lakini nilikuwa naomba pia maafisa wa kazi kwenye mikataba hii tumeweka labor law ya Tanzania, lakini maafisa wa kazi, Mheshimiwa Rais, wako kama wanakimbia.
Ujenzi wa barabara hizi utafanyika bila kuathiri nyumba zilizoko kando kando ya barabara ya Kenyatta na Ture. Na nyumba hizi kama unavyoelewa Mheshimiwa Rais, nyumba nyingi ni za mabalozi. Napenda niwahakikishie mabalozi kwamba mradi huu hautagusa nyumba, hautagusa fence, hautagusa maua, lakini utagusa road reserve yake. Mheshimiwa Rais, tulimpata mkandarasi wa kazi hii kutoka Korea, anaitwa GS Engineering kwa gharama ya shilingi bilioni 243.75. Mkataba wa kazi hii ulisainiwa tarehe 23 mwezi Julai mwaka huu, ukishuhudiwa na wewe mwenyewe, na kazi itakamilika ifikapo Septemba 2021. Kampuni inayosimamia kazi hii inaitwa Yoshin Engineering kwa gharama ya shilingi bilioni 7.7.
Kutekelezwa kwa ujenzi wa daraja hili la Salender pamoja na barabara unganishi yenye kilomita zaidi ya 6 ni mkakati tu wa serikali kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linapunguza foleni, kwa sababu maeneo mengi yamekuwa na foleni na kufanya watu wengi ama wananchi kushindwa kufika kwa wakati katika shughuli za kiuchumi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Baraza Kuu la Taifa la Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania TALGWU limekiri kushiriki kikao cha majadiliano kuhusu kanuni za sheria mpya ya mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini wamedai hawakukubaliana na kikokotoo chake. Kauli hiyo imetolewa Dodoma na mwenyekiti wa baraza hilo Suleiman Kikingo katika kikao cha 19 cha baraza hilo.
Shirikisho limejibu vizuri na sisi tunakubali kwamba tulishirikishwa, lakini naomba ifahamike kwamba hatukukubaliana na utaratibu wa kutengeneza kikokotoo. Na nawaomba sana viongozi wenzetu ambao tunawaheshimu waache kuwasemea wafanyakazi. Nchi hii ina utaratibu wa kisheria ambapo vyombo vya kuwasemea wafanyakazi vinafahamika. Waache shirikisho na sisi ambao kazi yetu ni kuwasemea wafanyakazi tufanye hivyo. Wito wetu kwa waziri mwenye dhamana ya serikali kwa ujumla ni kwamba kwanza wakumbuke na kutambua mchango mkubwa wa wafanyakazi wa nchi yetu na waliona jambo hili katika mtazamo chanya. Kilio hiki cha wafanyakazi ambao ndio walipaji wakubwa wa kodi na wanaochangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi sio cha kupuuzwa. Tunaiomba serikali kurudi katika meza ya majadiliano Na viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa lengo la kupata ufumbuzi wenye tija kwa maslahi ya wafanyakazi wa nchi hii.
Selemani Kikingo, mwenyekiti wa TALGWU Taifa. Wakazi wa maeneo ya fukwe za Mwambani na Mchukuuni mkoani Tanga wameiomba serikali kutumia ulinzi shirikishi kwenye vijiji vinavyoyazunguka maeneo hayo ambayo yanatajwa kuwa vinara wa kuingizwa bidhaa za magendo, wakati wakiamini kuwa ulinzi shirikishi ndio mwarobaini wa biashara hiyo inayofanywa na baadhi ya watu wasio waaminifu. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kwa sasa wahusika hawako salama. Mariam Shedafa amefika katika fukwe hizo.
Hapa ni katika eneo la fukwe za Mwambani ambapo eneo hili wananchi wanalitumia kama ni sehemu ya uvuvi, japokuwa si sana, lakini eneo hili linatajwa kuwa ni lango mojawapo la uingizaji wa bidhaa za magendo kutoka nje ya nchi. Baada ya kutoka katika eneo la ufukwe wa Mwambani, kwa sasa niko katika eneo la Mchukuuni ambapo hapa pia moja ya shughuli inayofanyika ni uvuvi, na pia eneo hili linatajwa kuwa ni mojawapo ya lango ambalo linatumika kuingizia bidhaa za magendo. Nimefika hapa na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao miongoni mwao wametoa ushauri kwa serikali nini kifanyike ili biashara hii iweze kukomeshwa kabisa.
Mheshimiwa kwenye hotuba yake na TRA pale alilitaja kijijini Mwambani, Chukuhuni, Chongoleani, hajakosea, ni ukweli kabisa. Mimi naona yani vile kama vile mwanzo enzi za mzee Agostino. Agostino alikuwa ulinzi shirikishi kila kijiji. Ukishikwa hapa ukitoa rushwa, kijiji cha pili tutashikwa tena, kijiji cha nne tutashikwa tena, kijiji cha tano tutashikwa tena. Nafikiri hilo upo uwezekano.
Kwa sababu kwa doria ya juu peke yake haiwezi kudhibiti. Kwa hiyo kama tutapata doria ya juu na ya kwenye maji usiku na mchana, sijui labda wapi tena chini ya ardhi au juu angani, lakini kwa hivyo kama itawezekana hivyo, Mheshimiwa Rais atafanya hivyo, basi udhibiti utakuwa ni mkubwa sana na itakufa moja kwa moja.
Doria iliyokuwepo pia kwa wastani inatosha, sawa, lakini ni muda tu watu wanapishana, umeona? Yaani itakuwa watu wanapishana kwa sababu inaweza kuwa mzigo unapitishwa asubuhi, nyinyi mmekuja usiku.
Akizungumza wakati wa zoezi la kugawa vitambulisho kwa wajasiriamali wa halmashauri ya jiji la Tanga, mkuu wa mkoa huu Martin Shigela amesema kuwa wamejipanga vilivyo kushughulikia swala la magendo.
Tushirikiane kuwafichua watu wote wanahusika na kufanya biashara ya magendo. Na Mheshimiwa Mstahiki Meya, wako baadhi ya madiwani, mimi nayo majina, wanahusika kwenye biashara ya magendo. Sasa mimi nimesema waambie kikao kinachofuata mkuu wa mkoa na majina, tutawakamata, tutawapeleka ndani kwa uhujumu uchumi. Tunawajua na biashara wanazozifanya.
Mkoa wa Tanga unatajwa kuwa na bandari bubu zaidi ya 45 na endapo zitadhibitiwa ipasavyo zitasaidia kukuza pato la mkoa wa Tanga pamoja na taifa kwa ujumla. Kutoka hapa katika eneo la fukwe za Mchukuuni zilizopo katika wilaya ya Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, AzamNews.
Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI imetangaza kuahirishwa kwa uchaguzi wiki moja kwa sababu zilizotajwa kuwa ni kuungua kwa ghala la vifaa vya kupigia kura, hofu ya usalama na ugonjwa wa Ebola. Kuahirishwa kwa uchaguzi huo uliokuwa ufanyike kesho kutwa umezua maandamano ya watu waliopokea hatua hiyo kama mbinu chafu, huku wengine wakijitokeza kwenye barabara wakichoma moto matairi na kufanya fujo. Zaidi na Raymond Nyamwihula.
Tume ya uchaguzi iliitisha kikao mjini Kinshasa ikitegemewa mkutano huo utakuwa ni wa kutoa taarifa ya maendeleo ya uchaguzi unavyokwenda nchini humo, lakini hali ikawa tofauti.
Lakini leo tuna wajibu wa kujadili na ninyi, hivyo kuwa makini na mjadala wetu. Tunaomba waandishi wa habari waondoke humu ndani. Kumekuwa na maandalizi mazuri mpaka sasa na shughuli zote zilizoratibiwa zimetekelezwa kulingana na mpango uliowekwa.
Ametufahamisha kuwa wataahirisha uchaguzi kwa sababu za kiufundi. Tume ya uchaguzi imesema kulingana na matatizo ya kiufundi hawawezi kuendesha uchaguzi Disemba 23. Hicho ndicho walichotuambia.
Lakini sababu kubwa ambayo mmoja wa maafisa wa CENI waliodokeza shirika la habari la AFP ni kwamba kuahirishwa kwa uchaguzi huo kunatokana na kuchomwa kwa vifaa vya kielektroniki vya kupigia kura juma lililoisha.
Inakadiriwa visanduku vya kupigia kura 8,000 kati ya 10,000 vimeharibiwa katika mji mkuu wa DRC Kinshasa, huku asilimia 11 ya watu milioni 44 ya Wakongomani wakiwa wamesajiliwa kutokea Kinshasa. Hata hivyo, tangu jana tume hiyo ilionyesha wasiwasi wake wa kucheleweshwa kwa uchaguzi huo. Rais Joseph Kabila anayemaliza muda wake ametawala takriban miaka 17 akiwa madarakani baada ya baba yake kuuawa mwaka 2001.
Kufahamu hali hiyo huko DRC, nilizungumza kwa njia ya simu na mwandishi wa habari Patrice Shitera aliyeko Kinshasa, ambapo CENI imefanya mkutano wake na wagombea urais pamoja na wanahabari.
Wengi wamekaribisha kweli na kukasirika, sababu hadi napoongea ripoti tunapata katika mitaa, kuna mitaa za Kinshasa ambao watu wameanza kuonyesha kukasirika kwao. Mfano, kuna eneo mtaa wanaita Ngaba hapa Kinshasa na Lemba. Kuna watu wameenda barabarani kuanza kukatakata nani ama mapicha za huu mgombea wa nani wa kambi ya Rais Kabila, yani picha za Shadary. Na tayari mapema asubuhi leo nani kwenye University ya Kinshasa, wanafunzi hapo walianza tayari kuandamana kuonyesha nani kukataa tarehe ya nani ya uchaguzi isibadilishwe.
Lakini sasa CENI inasema kwamba imeahirisha uchaguzi huu kwa siku zisizofahamika ama kwa muda usiofahamika. Hii ndiyo kusemaje?
Muda mwenyewe saizi hatuwezi sema hivyo, sababu hadi sasa watu wote wanasubiri nani CENI ama CENI itoe tangazo kamili, na muda mfupi watu walikuwa wakisubiri mkutano wa waandishi wa habari wa mkurugenzi wa CENI, lakini bado wanaendelea kuahirisha pia mkutano huo. Inamaanisha pengine wanataka kutoa nani patia watu wajui ni lini wanaweza kuahirisha. Lakini asubuhi mkurugenzi wa CENI alikutana na wagombea nani wa urais, mgombea moja baada ya mkutano wake akasema CENI amewaomba wiki moja tu, yani tarehe 30 ya mwezi huu. Inabidi pengine subiri CENI mwenyewe atangaze, tujue kama hii tarehe aliambia wagombeaji ndio itakuwa hivyo, yani mnamo wiki moja.
Patrice, vifaa vinavyosadikiwa kuungua ama kuteketezwa ni kama 8,000 hivi katika mji wa Kinshasa tu peke yake kati ya 10,000. Unadhani kwa juma moja itawezesha uchaguzi huo kuendelea kweli?
No, ni vyema kujulisha kama vifaa hivyo ilikuwa 8,000 na ni vifaa tu vingitumiwa kwa mitaa 19 ya hapa Kinshasa, yani haikuwa nahusisha nani mikoa mingine ya Kongo. Inamaanisha na CENI tangu ndani siku mbili ama tatu imesema imepata tayari vifaa kama 5,000, inabidi ongeze tu 3,000 kutoka vifaa ya ziada ilikuwa imetenga ama kupanga kwa vituo vya uchaguzi wa mikoa mbalimbali ya Kongo.
Haya, uchaguzi sasa kufanyika Disemba 30, lakini kuliangalia hili hapa studio tunaye Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sababu za CENI zinasema ni kutokana na sababu za kiufundi, lakini wako wanaosema ni kutokana na kuungua kwa vifaa, lakini wapo ambao wanaamini pengine, kulingana na Patrice ambaye tumeongea naye hivi punde kwa njia ya simu, anasema pengine ni kwa sababu ya ucheleweshwaji wa vifaa.
Bila shaka sababu zimetolewa, zimetajwa tatu. Na katika hizo zilizotajwa kuungua kwa vifaa ni mojawapo ambayo ndio kubwa zaidi, lakini kuna suala la usalama ambalo limeelezwa hasa maeneo ya mashariki ya Kongo, lakini pia hivi karibuni katika mji mkuu wa Kinshasa kulitokea rabsha baada ya vikosi vya usalama kudhibiti wafuasi wa mgombea wa upinzani Martin Fayulu Alipokuwa akitaka kufanya mkutano wake wa kampeni katika, lakini pia imeongezwa sababu nyingine ya uwepo wa ugonjwa hatari wa Ebola. Sasa ukiziangalia sababu hizi,
Na bado kuna ambao wanahisi kwamba kuna ucheleweshaji wa vifaa kutoka nje havijaingia,
hilo pia linahisiwa. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba pamoja na sababu hizi kutolewa, lakini inawezekana mamlaka za Kongo hazikuwa tayari uchaguzi huu ufanyike, na viashiria vilishaanza kuwepo kabla ya haya ambayo yametajwa kwamba ndio sababu za kuahirishwa. Kwa hiyo ina maana baadhi ya wafuatiliaji wa siasa za Kongo walishaanza kutilia wasiwasi kwamba pengine mamlaka haziko tayari kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika. Kwa hiyo na hiki kilichotokea kinaweza kikathibitisha kwamba wasiwasi ule ulikuwa ni wa ukweli.
lakini kwa kutangaza tu kwao kwamba kwa kuwapo tu zile fununu kwamba uchaguzi unaweza usiwepo, uchaguzi unaweza ukaahirishwa, na kule kuzuia baada ya mikutano kufanyika mji wa Kinshasa, tayari tumeshuhudia wanafunzi wakitoka kwenye barabara wakiandamana, lakini kuna wengine wametoka jioni hiyo wakaanza kuchoma matairi ovyo barabarani. Bila shaka walijua kwamba kuna fujo zitaongezeka zaidi, sivyo?
Bila shaka, na hichi ndio ambacho kilianza kuonekana katika viashiria vya awali, kwa sababu kitendo cha vikosi vya usalama kuzuia mkutano mkubwa wa hadhara pale katika mji wa Kinshasa, na kitendo cha gavana wa Kinshasa kupiga marufuku mikutano ya kisiasa katika eneo ambalo ni ngome kuu ya kambi ya upinzani, ambayo ilitarajiwa kabisa kwamba wafuasi wengi wa upinzani wangehudhuria katika vikao vile, ilikuwa inaonekana kabisa ni kiashiria cha kwamba kingepelekea mwishowe kutokea kwa vurugu. Na vurugu inapotokea, mamlaka huwa zina namna ya kusema kwamba hatuwezi tukaendelea kufanya zoezi la uchaguzi katika mazingira ambayo kuna ukosefu wa usalama. Kwa hiyo ndio imetajwa miongoni mwa sababu zile tatu kwamba mojawapo ni hiyo ya ukosefu wa usalama. Kwa hiyo ndio maana wafuatiliaji walikuwa na wasiwasi tangu awali kwamba matukio yaliyokuwa yanaanza kujitokeza yalikuwa tu yanaashiria kwamba pengine hatua hii inaweza ikafikiwa. Kwa hiyo ndio sasa unaweza ukaona kwamba tayari tume ya uchaguzi CENI imeonyesha dhamira ya kwamba haiwezi kufanya uchaguzi kwa siku ya Jumapili mpaka hapo ambapo itakapotolewa tangazo rasmi na kujulikana kwamba pengine ni lini uchaguzi huu utafanyika.
Sasa inasema ni Disemba 30, inajipa juma moja tu kuja kuhakikishia Wakongomani kwamba uchaguzi utafanyika. Achilia mbali la swala la vifaa, achilia mbali swala la zuio la mikutano. Kwa hilo juma moja, unadhani uchaguzi bado utafanyika?
Itakuwa ngumu kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya kuwa ni nchi tajiri katika rasilimali, lakini ni nchi moja ambayo ina mfumo mbovu sana wa miundombinu kwa maana ya mawasiliano. Kwa hivyo tukio la kuungua kwa vifaa hivyo, theluthi mbili ya vifaa ambavyo vingetazamiwa kutumika katika zoezi la uchaguzi katika makao makuu ya tume ya uchaguzi pale Kinshasa, kwa kuwa vimeteketea kwa moto, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba hata huko maeneo mengine ya majimbo mbalimbali mashariki na maeneo mengine ya nchi ya Kongo yangefanya vizuri uchaguzi, bado ingewezekana likatokea tatizo kwamba kwa sababu kule ambako zile kura zingeenda kufanyiwa majumuisho ya mwisho ndiko ambako vifaa vyake vilikuwa vimeshaungua. Kwa hiyo ina maana ni wazi kabisa kwamba aidha matokeo yangeleta mgogoro mkubwa, kwa maana ya kwamba wako wagombea ambao wangekataa matokeo hayo, kwa maana ya kwamba namna ambavyo matokeo yale yangepokelewa katika mazingira ambayo tayari hakuna vifaa vya kuweza kuhimili kuweza kupokea matokeo kutoka pande mbalimbali za nchi, tayari wangekuwa na walakini kwamba na uhalali wa matokeo yale. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaonekana kabisa kwamba hayawezi kufanyika ndani ya wiki moja katika nchi ambayo ina tatizo kubwa sana la kimiundombinu ya kimawasiliano.
Tuseme sasa hatma ya uchaguzi huu ni ipi, hasa ukizingatia na hii tahadhari ya Ebola?
Imekuwa ni bahati mbaya kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kupata uhuru wake mwaka 1960 haijawahi katika historia kuwa na mabadilishano ya utawala katika njia za amani, kwa maana ya kwamba kiongozi mmoja amalize muda wake amkabidhi kiongozi mwingine. Patrice Emile Lumumba aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kongo hakuweza kukabidhi madaraka, aliuawa. Akaingia Joseph Kasavubu, baadaye akaja akaingia Joseph Mobutu Sese Seko Kuku wa Zebengu wa Zabanga, akatawala kwa mkono wa chuma, naye pia hakuweza kukabidhi madaraka. Akaingia Kabila ambaye ni babake na huyu Kabila wa sasa, naye pia alimpindua Mobutu Sese Seko kwa mtutu wa bunduki, lakini baada ya kukaa madarakani hakukaa muda mrefu, naye akauawa kwa kupigwa risasi. Akaingia Joseph Kabila Kabange ambaye ndio yuko sasa hivi. Sasa unaweza ukaona kwamba kama uchaguzi huu ungefanyika Jumapili hii na akapatikana mshindi, pengine ingekuwa ndio mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Madaraka yakahama kutoka kwa kiongozi mmoja kwenda kwa kiongozi mwingine katika njia ya utulivu. Lakini kwa haya ambayo yamejitokeza, inaashiria kabisa hiyo historia inaweza isiandikwe. Kwa mantiki hiyo basi, tunachokitizama katika uchaguzi wa Kongo na tunapoitizama Kongo, tunaona kwamba Kongo bado ni taifa ambalo licha ya kuwa na bahati ya kuwa na utajiri wa rasilimali, lakini ni taifa ambalo lipo katika mazingira magumu sana, kwa sababu limekuwa ni taifa ambalo halijawahi kushuhudia usalama. Ni taifa ambalo linaandamwa na magonjwa, mizozo na mitafaruku ya hapa na pale, na hata katika swala la uongozi bado kumekuwa kuna changamoto kubwa. Kwa hivyo kiukweli Kongo bado iko katika matatizo makubwa, na ni wajibu wa Wakongomani, kwa maana ya kwamba raia wa Kongo na viongozi wa Kongo, kuhakikisha kwamba wakae chini na waamue sasa mustakabali wa baadaye wa taifa lao, kwa maana ya kwamba taratibu walizojikubaliana na kuziweka wazifuate, ili waweze kuwa na uchaguzi ambao utakaokuwa na matokeo ambao utaifanya Kongo sasa ipige hatua kutoka hapo ilipo kuelekea katika hatua nzuri zaidi.
Sasa asante sana. Ni Saidi Msonga, mchambuzi wetu huyu wa masuala ya siasa. Bado uko nasi, hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Watu wanne watupwa jela miaka 360 kwa kukutwa na hatia ya ujambazi. Na mapato ya meli kubwa iliyokwama kuja nchini kutokana na kina cha bahari yahojiwa.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Mimi ni Charles, mwenzangu hapa Ivona. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mara imewahukumu watu wanne kwenda jela miaka 360 baada ya kukutwa na hatia ya ujambazi wa kutumia silaha, ambapo hakimu mkazi wa mahakama hiyo Stanley Mwakihaba amesema ametoa hukumu hiyo baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na walalamikaji 12. Watu hao watatumikia miaka 90 jela kila mmoja, kama anavyotueleza Augustine Mgendi.
Hukumu hiyo imetolewa leo baada ya watuhumiwa hao kutenda kosa hilo Desemba 2 mwaka 2016 katika kijiji cha Magunga wilaya ya Butiama mkoani hapa. Awali mwendesha mashtaka wa serikali Yese Temba aliambia mahakama kuwa watuhumiwa hao wanne wakiwa na bunduki aina ya SMG, shoka na panga waliovamia walalamikaji na kuwatishia kuwaua, kuwapiga na kisha kuwapora kiasi cha fedha na simu, huku akimpiga risasi Jennifer Owad na kumsababishia ulemavu na wengine kujeruhiwa kwa risasi.
Kimsingi tunaishukuru jeshi la polisi kwa maelekezo ambayo tulikuwa tukiwapa na hatimaye tumepata mafanikio siku ya leo. Kwa hiyo tunaridhika na hukumu hii iliyotolewa, ni hukumu ya haki. Nafikiri hata jamii nzima imeweza kuona kwamba hukumu iliyotolewa ni ya haki na tunaishukuru mahakama kwa kutenda haki.
Nimefurahi sana kwa tukio lililonitokea na mahakama kwa hukumu kifungo cha miaka 360.
Imekuwa ni fundisho kwa watu wengine. Hii kesi ingelikuwa na ushahidi mwingi sana, watu waliofanyia hichi kitendo ni watu wengi, lakini wengi waliogopa kwa ajili ya usalama wao.
Sisi vijana tujihusishe na kufanya kazi, sio ujambazi. Serikali yetu haihitaji majambazi, na kulingana na adhabu hii ni fundisho pia kwa mafunzo kwa wengine wanaofikiria kwamba kujipatia kipato kwa njia ya ujambazi ndio sahihi.
Augustine Mgendi, AzamNews, Mara.
Rais Dr. John Magufuli amemwagiza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Injinia Isaac Kamwelwe kufuatilia mapato ya meli kubwa iliyonunuliwa baada ya kuuzwa kwa meli 5 zilizokuwa ni sehemu ya ushirikiano kati ya Tanzania na China. Meli hiyo imeshindwa kuja hapa nchini kutokana na kina kidogo cha bahari, ambapo Rais Magufuli amesema anataka kuona nchi zote mbili zinanufaika na meli hiyo. Taarifa kuhusu meli hiyo zimetolewa hapa Dar es Salaam na Waziri Kamwelwe kwa Rais Magufuli katika hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Salender.
Na huku majini kuna vitu Mheshimiwa Rais vimejificha. Tulikuwa na ushirikiano na zikanunuliwa meli 12 ambazo zinaongozwa na kampuni ya Sinotraship. Haijafa hadi leo ipo. Kati ya zile meli 12, Mheshimiwa Rais, meli 5 zilikuwa zinapeperusha bendera ya Tanzania na crew ya Watanzania. Meli 5 zilikuwa zinapeperusha bendera ya China na crew ya Wachina.
Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa nimefikia kubaini kwamba meli zote 10 ziliuzwa, lakini wamenunua meli moja kubwa ambayo wanasema kwamba haiwezi kuja bandari ya Dar es Salaam kwa sababu maji yake yana kina kidogo. Lakini nishukuru mradi unaoendelea wa ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais. Gati namba 1 limekamilika, lina kina cha maji kwenye low tide mita 15, wakati ile meli inahitaji mita 13. Kwa hiyo nina imani kwamba sasa tunaendelea kuzungumza ile meli ile sasa. Kama hata crew ya Watanzania iko ndani ya ile meli, basi lete mizigo huku, tutaongeza uchumi.
Nimefurahi Mheshimiwa Waziri kwa hizo strategy ambazo umezizungumza hapa. Ninapenda mawaziri wangu na watendaji wangu wawe na hilo la kubuni na kuangalia mwelekeo ni namna gani tunaweza tukakusanya mapato. Nimefurahi umelizungumza hili la meli. Kafuatilie pia pesa zilipouzwa zilienda wapi, kwa sababu kama mna meli 10 na huko mna meli 10 na wote mnashirikiana, halafu ikanunuliwa kubwa ambayo haiwezi ikafika hapa, tangia wakati huo imekusanya hela kiasi gani na hizo hela ziko wapi? Kwa sababu kama ulikuwa ni mradi wa nchi mbili, ni lazima unifaishe nchi zote mbili. Ugunduzi wa namna hiyo ndio mzuri. Sio mtu unapewa wizara unakwenda kulala tu pale, unaendelea tu na kunywa chai na kufanya nini. Hivyo ndivyo nataka. Hongera sana Mheshimiwa Kamwelwe.
Naam, ni Dr. John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, sasa tuungane na Rajabu Mbogo katika utabiri wa hali ya hewa.
Mtazamaji, nikukaribisha katika dakika chache za kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu, ambapo imetolewa tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo mengi, ikiwa ni pamoja katika jiji la Dar es Salaam, Tanga, Lindi, Mtwara, Morogoro pamoja na baadhi ya maeneo ya mikoa nyanda za juu kusini, halikadhalika na mikoa ya kanda ya ziwa pamoja na katika mikoa ya Kigoma na Tabora. Vile vile kunatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo hayo chukua hatua stahiki ya kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizi kubwa. Mvua hizi pia zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, Kilimanjaro, Arusha pamoja na mkoa wa Manyara vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua hizi kubwa. Na kwa leo usiku maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na mvua, huku mvua ikiambatana na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo ya Ziwa Victoria na ukanda wa magharibi, hali kadhalika na katika maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini katika mkoa wa Iringa, Mbeya pamoja na eneo hili la Songwe. Mvua pia inatarajiwa katika Lindi, Mtwara pamoja na Morogoro, huku katika jiji la Dar es Salaam, Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu na mvua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kaskazini, huku pwani ya kusini ukivuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hapo kesho katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi zikitarajiwa katika maeneo mengi ya eneo hili, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 32 katika kisiwa hiki cha Unguja, kisiwa cha Pemba kumradhi. Na hicho ndio kiwango cha juu zaidi cha joto kinachotarajiwa kwa siku ya kesho. Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Hali hii pia ikitarajiwa katika mikoa ya kanda ya ziwa kukitarajiwa kuwa na mvua pamoja na ngurumo za radi na hali ya mawingu katika mikoa yote ya kanda ya ziwa, hii ikiwa katika mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya ziwa kama inavyojionyesha hapa katika mkoa wa Mwanza, maeneo ya Mara, Kagera pamoja na Shinyanga kukiwa na vipindi vya jua kwa baadhi ya maeneo. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuwa na mvua vile vile na ngurumo za radi, na pia katika eneo la Sumbawanga kunatarajiwa kuwa na mvua na kiwango cha juu cha joto kwa eneo hili ni nyuzi joto 29 katika mkoa wa Tabora. Singida na Dodoma vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi, na eneo hili linatarajiwa kuwa na kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 30 katika mkoa wa Morogoro. Na tuangalie katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea, maeneo haya kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 17 katika jiji la Mbeya, ilhali kiwango cha juu kinatarajiwa kufika nyuzi joto 26. Lindi pamoja na Mtwara Kunatarajiwa kuwa na mvua, na eneo hili pia linatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa ambavyo vinaweza kusababisha madhara mbalimbali, hivyo wakazi wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na aina yoyote au adha yoyote inaweza kusababishwa na mvua hizi kubwa katika eneo hili la Lindi pamoja na Mtwara. Na ngurumo za radi pia zinatarajiwa, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 30 katika mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi vile vile. Asante sana kwa kutenga muda wako kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Ni muhimu kupata taarifa sahihi za utabiri wa hali ya hewa ili kuweza kujiepusha na hali mbaya ya hewa na vile vile kupata taarifa sahihi kwa ajili ya kuweza kujua kesho hali itakuwaje na usiku hali itakuwaje. Asante sana, nikutakie usiku mwema na kurudisha kwake Ivona pamoja na Charles kuendelea na AzamNews.
Gazeti la Jamvi la Habari latakiwa kuiomba radhi shule ya Atlas, lenyewe lakataa. Na wavuvi Ziwa Manyara wataka utaratibu wa kutovua kwa muda uangaliwe upya.
Hii ni AzamNews, karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Kamati ya maadili ya Baraza la Habari nchini MCT imelitaka gazeti la Jamvi la Habari kuiomba radhi shule ya Atlas kutokana na kuchapisha habari iliyokiuka vigezo vya taaluma ya uandishi wa habari, huku gazeti hilo likisisitiza halikukiuka chochote. Uamuzi huo umetangazwa na katibu mtendaji wa kamati ya maadili ya MCT Kajubi Mukajanga, ambaye amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwepo kwa kasoro za kuchapisha au uchapishaji wa habari hiyo iliyoeleza shule imefutiwa usajili wakati shule hiyo inaendelea kutoa elimu. Rahabu Fredi anatueleza.
Kamati ya watu 9 ndio iliyosikiliza shauri namba 4 la mwaka 2018 lililopelekwa MCT na shule ya Atlas mbele ya kamati inayoongozwa na mwenyekiti wake Jaji Jackson Mlai.
Mimi Grewit Gerard naapa kuwa
Naapa kuwa, nathibitisha kuwa nitasema ukweli.
Nathibitisha kuwa nitasema kweli.
Ndani ya ukumbi huu mlalamikaji pamoja na mlalamikiwa walipewa nafasi ya kueleza nini hasa kilichotokea.
Serikali haiwezi kukufutia kitu chochote ambacho imekupa bila kukupa maandishi. Inawezekana labda wao wana maandishi ya kufutiwa, sisi hatujayapata. Kwa hiyo wao wayawakilishe hapa ili tuweze kupata usahihi kutoka hapa.
Mwenyekiti, kwanza kuna kitu kimoja napaswa nikubali na mtu mzima zima akubali. Cha kwanza kuna hiki kitu cha sekondari. Si sekondari, hili ni kosa. Hii shule ya sekondari ni kwa maelezo ambayo nayopata kwa husika ni shule ya msingi. Sekondari na hata ukisoma content zima ina lei katika shule ya msingi na si sekondari.
Baada ya kusikilizwa pande zote mbili, kikao kikahairishwa ili kupitia maelezo yao na kisha wakatoa maamuzi 9.
Kamati inatamka kuwa gazeti liombe radhi kwa uchapishaji wa habari hiyo ambayo ilikuwa na upungufu mkubwa kitaaluma. Kamati inaagiza gazeti liombe radhi ndani ya wiki 2 toka siku ya maamuzi haya.
Kutokana na hukumu hiyo, pande zote mbili zikaeleza namna walivyopokea.
Ili mradi nimeona kilichozungumzwa na nimekisikia, mimi nakubaliana na uamuzi.
Sina cha kuzungumza, ila kwenye komba lazi siwezi nikachukua ni maamuzi hayo, kwa kuwa tulichokiandika bado tunakisimamia na tutaendelea kukisimamia.
Kamati imetoa nafasi kwa kila upande kukata rufaa kama haijaridhishwa na maamuzi yao.
Salia siku chache kabla ya ziwa Babati kufungwa ili kusimamisha shughuli za uvuvi kwa miezi 6 ijayo, baadhi ya wavuvi wameonyesha kutoridhishwa na utaratibu huo wa kisheria Licha ya kuwa umekuwa ukitumika kwa miaka mingi sasa kwa lengo la kustawisha mazalia ya samaki. Helen Kawiche amekutana na wavuvi hao.
Wavuvi hawa wameambia AzamNews wanategemea ziwa hili kuendesha maisha yao kila siku na kwamba linapofungwa huathirika kiuchumi.
Sasa inapofungwa na kosa nikafanya shughuli ipi? Serikali haijanitengenezea mazingira rafiki sana ya mimi kwenda kutafuta shughuli nyingine ambayo itanisaidia.
Kama inawezekana wangeachia tena kwa sasa, kwa muda huu wa sasa hivi ni gumu sana, maana mazao inauzwa bei ya chini, chakula ndo tunategemea ziwa hili. Kwa hiyo inatuathiri.
Wafanyabiashara wa samaki nao wamezungumzia namna ya biashara hiyo ya samaki ilivyo na tija katika maisha yao.
Endapo kama watafunga ziwa angalau watu watupunguzie miezi, hata kama ni miezi 3, hiyo mingine endelee.
Na sina biashara ingine tegemezi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tunaomba serikali labda itusaidie kwa hilo, tuwe na mpango labda mwingine, labda itubadilishie mazingira tofauti.
Afisa uvuvi halmashauri ya mji wa Babati Grace Rambau anasema ziwa hili hufungwa kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya mwaka 2003, kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009 na sheria ndogo ya halmashauri ya mji wa Babati ya mwaka 2006.
Sheria hii wavuvi hawaielewi sana. Kwa sababu gani? Ingawa tunawapa elimu ya kutosha na wanafahamu kabisa kwamba shughuli za uvuvi zinafungwa, lakini tunaelewa kwamba ile asili iliyokuwa pale na wale wavuvi wanaitegemea pale kwa 100%. Lengo kubwa ni baada kwamba ya kufunga, tunategemea kwamba tutapata mavuno makubwa ambayo yataweza kuwastawisha uchumi wao katika familia yao na katika taifa kwa jumla.
Takwimu zinaonyesha kuwa miaka ya 90 ziwa Babati lilikuwa linazalisha tani 200 za samaki kwa mwaka, na katika miaka hivi karibuni ziwa hili limekuwa likizalisha samaki tani 30 kwa mwaka. Helen Kawiche, AzamNews, Manyara.
Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD imeingia makubaliano na taasisi ya huduma za afya Aga Khan Tanzania yenye lengo la kuimarisha mifumo ya ugavi na ushirikiano ili kupata bidhaa zenye ubora na kwa gharama nafuu. Mkurugenzi mkuu wa MSD Lauren Bwanakunu amewaambia waandishi wa habari kuwa makubaliano hayo ni hatua kubwa katika kuanzisha ubia wenye manufaa kwa sekta za umma na binafsi. Lengo ni kuhakikisha huduma zinapatikana kwa unafuu. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa hii.
Bohari ya dawa nchini MSD imesaini makubaliano na huduma za afya za Aga Khan Tanzania ili kuimarisha mifumo ya ugavi na ushirikiano katika upatikanaji wa bidhaa bora na zenye viwango.
Tunanunua dawa kwa ajili ya nchi nzima, lakini Aga Khan pia ana mitandao mingi mbalimbali. Kwa hiyo faida yetu tunayopata sisi, ya wao watafaidika kununua dawa kutoka kwetu pia, lakini sisi tutafaidi kutoka kwenye mitandao. Wananunua dawa kwa ajili ya hospitali zao duniani. Sasa unaweza kuwa kuna viwanda ambavyo sisi labda hatuifahamu, tutakuwa tunapeana taarifa. We share information kati yetu sisi. Unajua jamani, kuna mtu anatoa dawa za moyo yuko Uingereza, kiwanda ambacho kina supply Aga Khan globally. Kwa hiyo tunachukua ile inatusaidia kupunguza bei, lakini pia tukiongeza na kwenye kuagiza, kwa mfano kama tunaagiza kwa ajili ya hospitali zetu, lakini tukaongeza na mahitaji ya Aga Khan, maana yake ni kwamba bei ya yule mwenye kiwanda huwa inapungua.
Mara nyingi tunaagiza pia dawa kutoka nje, lakini bohari kuu hili litakapokuwa linatusaidia kutuletea dawa na katika bei nafuu, itawasaidia Watanzania wote. Na kama ilivyosemekana kwamba tuna operate Tanzania kwenye mikoa mbalimbali, huko mikoa mbalimbali ni watu wa Tanzania wa kawaida kabisa. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi mkuu mwanzoni kwamba anataka dawa inayopatikana inayotolewa Aga Khan pia itolewe kule Buzurugwa, itolewe Ukerewe, itolewe maeneo yote ambayo Mtanzania wa kawaida kabisa yupo.
Makubaliano haya yanaifanya MSD kutoa ripoti yao kwa Aga Khan kwa kila wiki na mwezi ya hali halisi ya aiba ya bohari, bei na maendeleo ya mnyororo wa ugavi pamoja ili kusaidia katika uratibu wa uagizaji wa dawa. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Magaoni waliokumbwa na mafuriko katika halmashauri ya jiji la Tanga wameanza kurejea kwenye nyumba zao baada ya hali kuanza kutengemaa. Usiku wa kuamkia jana, wananchi hao walilazimika kuhama na kujihifadhi kwenye shule ya msingi ya Magaoni baada ya nyumba zao kujaa maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Mariam Shedafa amefika Magaoni.
AzamNews leo tena tumepiga kambi katika shule hii ya msingi ya Magaoni na kukuta baadhi ya wananchi tayari wameshaondoka katika eneo hili, lakini wengine wanasema bado wapo mpaka pale hali itakapotengemaa ya maji kukauka katika nyumba zao.
Tunamshukuru Mungu leo jua linawaka, tunajiandaa kwenda kufanya usafi, japo ndani mazingira bado hayaridhishi, matope mengi, vinyesi kama hivyo, ila kikubwa tunachoomba mifereji. Sio jua limewaka kama hivi, viongozi nao wanajisahau, kwa sababu walitamka wenyewe jana watafanya hivyo, lakini mwisho wa siku matokeo yake hawafanyi, wanajisahau.
Simi kwanza mimi leo siwezi kurudi. Kwangu maji bado yako humu magotini. Kwangu mimi naitoga kisimani, wenzangu wote wanarudi, mimi ndo nakuwa mwisho. Maji yako magotini.
Hii ni moja ya nyumba ambayo jana tulivyofika katika maeneo haya maji yalikuwa usawa wa dirisha, lakini leo hii hali imeanza kutengemaa na wenye nyumba kama unavyoona hapa wako katika usafi wa kurudisha makazi yao katika eneo hili. Anko, hebu tuambie unaizungumziaje hali ya jana na leo kwa ujumla?
Kweli hali ya jana ilikuwa ni mbaya, kwa sababu jana maji yanafika mpaka karibu na shingoni hapa, lakini baada hapo tukahamisha vitu vingine hatujawahi kutoa, tukaenda shuleni pale ndio tumelala hapo. Tashukuru Mungu kwamba leo asubuhi kwamba maji yamepungua, ndio kama tunafanya usafi tena.
Huu ni mfereji na pembeni yangu ni nyumba ambazo hapo jana mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela alitoa wito kwa halmashauri ya jiji la Tanga kuamuru wenye nyumba hizi wazibomoe kwa kuwa wamezuia mfereji ambao unatoa maji kwenye bwawa kupeleka kwenye mfereji mkubwa wa Karume.
Kipindi cha mvua hapa wanafunzi pia wanakuwa pia hawaendi shule, maji yanajaa hapa. Kwa hiyo yani wito wangu ni kwamba kwa wakazi wa nyumba hizi hapa ni wangebomoa ili mkondo yani upite salama, maji yapite mpaka katika mfereji mkubwa wa Karume.
Halmashauri ya jiji la Tanga tayari imeshachukua hatua ya kuzibua mifereji huku wakiwa kwenye mipango ya kuchimba mingine mikubwa ambayo itahimili wingi wa maji.
Naamini TARURA ndio watakuwa wamejipanga ili na wenyewe kama TARURA wakakae wakaangalie jinsi gani ya kutengeneza michoro, gharama halisi na kupitia katika bajeti zao ili kuweza kufika mahali ku maintain au kufanya service ya mifereji ile na barabara zile ili kuweza kuondoa ile kero ya mafuriko.
Na hapa Selebosi akazungumzia agizo la mkuu wa mkoa la kuwaondosha waliojenga karibu na mifereji.
Tuliona nyumba pale ambazo zimekaa nje ya utaratibu, lakini watu wale wana hati za kumiliki yale maeneo. Sasa mimi kama mstahiki meya nasema kwamba hati si tatizo, tatizo ni kibali cha ujenzi. Sasa kama mtu ana kibali cha ujenzi atakuwa amenusurika na kuangalia utaratibu kupata haki zake.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.
Kibwagizo cha leo kitawahusu wale wanaopenda kupika zaidi. Hebu angalia mapishi haya rahisi sana ya samaki aina ya kibua.
Ameweka kwenye nini? Unga.
Unga.
Unga wa dengu ha? Hiyo nini? Vinegar.
Nini?
Hiyo nini sasa?
Tia mafuta.
Mafuta. Ah, sikaweka mafuta ya kutosha sasa kwa nini ana nani anatia tena mafuta?
Tulia mdogo.
Ah.
Nilijua tu utalia mlio wa ng'ombe sasa hivi. Anatoka vizuri kabisa kibua ile. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Wahamasishe vijana wetu waje wafanye kazi hapa.
Vijana watakiwa kutolaza damu katika miradi mikubwa inayotekelezwa nchini.
Lakini naomba ifahamike kwamba hatukukubaliana.
Kikokotoo kipya cha mafao ya wastaafu chazidi kupingwa na wafanyakazi.
Tushirikiane kuwafichua watu wote wanahusika na kufanya biashara ya magendo.
Biashara ya magendo Tanga yapigiwa kelele, wenyeji wataka ulinzi shirikishi.
Na uchaguzi mkuu DRC waahirishwa. Tume ya uchaguzi yasema sababu ni kuungua kwa vifaa.
Kwa leo basi ndio tunakamilisha taarifa ya habari. Asante sana kuwa nasi. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
AzamNews inakupa tena taarifa ya habari nyingine kesho panapo majaliwa. Basi muda mfupi ujao Hashimu Ibwe atakuja na mshike mshike viwanjani baadaye saa 4 kamili Sultani. Kumbuke kwamba wiki ijayo sikukuu zinaanza, eh? Taratibu taratibu. Alamsiki.